Unaweza ukaniita kiboko ya madunduka. Madunduka bwana, wakishaona isura wanajua leo kazi tunayo. Mkurugenzi, kwanza nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kuungana na Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania. Ndani ya muda mfupi Mama Samia katika kipindi chake cha miaka 3, sisi wanamichezo tunafurahia uwepo wake. Yaani hakuna mshabiki wa mpira wa miguu au mwanamichezo yoyote ambaye haungani na mama kwenye juhudi zake kwenye swala la michezo. Na wewe kama mkurugenzi wa Shigog umeamua kuungana na mama, hilo ni jambo kubwa ambalo unapaswa kupongezwa na wanamichezo wote. Kuelekea kwenye michezo yetu ya kimataifa, hii michezo ambayo tunaielekea, mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ni mchezo mkubwa sana, yaani ambao kwa sasa Afrika ndio umekuwa stori kubwa, kwa sababu kwenye ardhi ya Tanzania mara ya mwisho Mamelodi Sundowns kuja Tanzania kucheza mechi dhidi ya club kutoka Tanzania ilikuwa ni mwaka 2001 ambapo tulicheza ile mechi CCM Kirumba tukatoka sare ya 3-3. Yani Mamelodi aliondoka hapa alikunguta jasho, yani kiasi kwamba ile ambayo wameisema National Ahli juzi, wallahi taabani iliwakuta Mamelodi Sundowns wakija kucheza na Young Africans. Kwa hiyo wanarudi kwa mara nyingine, lakini wanarudi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambao hawajawahi kuutumia wakicheza na klabu kutoka Tanzania. Wamewahi kuutumia wakicheza na vilabu vingine, lakini klabu kutoka Tanzania hawajawahi kuutumia uwanja ule Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha kama mashabiki wa Young Africans, tunajua namna gani ambavyo tumejipanga. Timu yetu ina uwezo mkubwa, tuna quality kubwa. Kwa hiyo ile kauli ya mama kwamba klabu kubwa ambayo itafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu ama hata msimu uliomalizika kati mama yuko kwenye uongozi wake, hiyo ndio mwakilishi wa Watanzania wote. Kwa hiyo uwe Kolo, uwe Coast, uwe Mtibwa, klabu ambayo itafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa itakuwa inawakilisha taifa. Msimu uliomalizika Young Africans tumefika fainali ya Confederation kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo sisi tuliwakilisha vyema taifa la Tanzania. Hawa makolo sijui akina nani wote hawa sisi tuliwawakilisha sisi, lakini ni kulingana na support ya Mama Samia. Kwa hiyo nguvu zako ambazo umekuja kuongeza kwa mashabiki, umekuja kuongeza thamani, si kwetu tunafurahi kwa sababu tunajua msimu huu tena tunaenda kuwa wawakilishi bora kwenye michuano ya kimataifa kutoka kwenye klabu ya Tanzania. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa nini tutakuwa timu wakilishi bora? Kwa sababu kwanza tuna squad ambayo iko bora. Yaani Young Africans ukiangalia kutoka golini kwenda mpaka kwenye striking force tuko vizuri. Mchezaji bora wa makundi ya hatua ya Champions League ya Afrika ametoka Young Africans, hajatoka klabu nyingine yoyote. Yaani huko au Mamelodi wanaoambiwa wakubwa, sijui National Ahli, sijui nani wana kina Tau, sijui nani au, lakini mchezaji bora wa hatua ya makundi ametoka Young Africans, na mpaka sasa tunavyozungumza ndiyo top scorer ambaye anaendelea na mashindano. Yaani wengine huko wachezaji wao ambao amefunga goli nne hayuko tena kwenye mashindano haya, lakini mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli na kwenye mashindano anaendelea kucheza anatoka kwenye klabu ya Young Africans. Hivyo vilabu vikubwa ambavyo vinasifiwa kwamba ni wakubwa, wachezaji wao wapo wanasifika ni wakubwa, lakini bado hawajafikia level ambayo mchezaji wetu anayo tayari, ana sifa kubwa. Hata huyo Peter Shalulile nimeona watu wanapiga kelele. Peter Shalulile role model wake ni Maxi Mpia Nzengeli. Yaani Nzengeli kwenye swala la kuchomekea discipline kiwanjani, Peter Shalulile amemuiga Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo kama role model wake yuko Yanga, sisi hatuna haja kuwahofia. Yaani tuna kila sababu ya wanayanga kuwepo kiwanjani kwa wingi na kwenye kusupport kama ambavyo wewe una support. Tumeona rais wetu wa Young Africans, mdhamini wetu mkuu wa Young Africans, GSM Ghalib Said Mohamed ametugeia ofa wananchi wa mzunguko kuwa uwanjani kutakuwa mzunguko ni free kabisa, yani unaingia bure. Kwa hiyo ni wanayanga kwa eneo la mzunguko kujitokeza kwa wingi, lakini VIP viingilio vimetangazwa. Twende tukaisupport Young Africans. Yaani hakufanya kwa nia mbaya, nia ni njema. Naona mijadala imekuwa mingi, lakini lazima tukae tujue tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Kwaresma. Waislamu wanafunga na Wakristo wanafunga.
Katika hiyo siku ya Jumamosi ambayo mchezo wa Young Africans unaenda kuchezwa dhidi ya Mamelodi Sundowns, kwa ukubwa wake sisi tunapenda heshima zaidi ya matokeo ya kwenda kwenye nusu fainali kuliko hivyo viwango vya pesa. Unajua hawa majirani kidogo ukiwagusia wanaswaumu, yani mfuko kidogo unateteleka hapo kwenye mishahara na nini, kwa wana haki ya kuweka viingilio vikubwa, lakini sisi tumefikiria mara mbili hapo. Kuna watu wanatakiwa wapate nguo za sikukuu, kuna pilau la Pasaka, tunaelekea kwenye Idi Mubaraka, watu wanahitaji kula vizuri, kuvaa vizuri, watu waende wakatoe sadaka kwenye misikiti. Kwa hiyo tumewaangalia Watanzania kwa ujumla na Wanayanga kwa ujumla. Mechi kwenye mzunguko ni bure, yaani kazi yako wewe ni kuvaa jezi ya Yanga kwenda kuisupport Young Africans. Kwa hiyo siku yetu daima mbele nyuma mwiko, tunaamini kwamba Mamelodi anakuja na atakula kono la nyani lile alilokula watu wengine hawa ambao wamezurura zurura mbele yetu. Timu kama 8 hivi zimekula kono la nyani. Tumemwandalia dozi nzute Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza wote viongozi wa mpira, viongozi wa serikali ambao wameonyesha juhudi kubwa kwamba timu zetu zote mbili tunahitaji kama taifa tuweke alama. Alama tumeiweka kwenye robo finali. Hakuna timu nchi nyingine yoyote iliyoingiza timu mbili, ni Tanzania pekee. Tayari sifa imeenda kwa Tanzania. Tukiingia nusu fainali vilabu viwili, sifa inarudi tena kwa Tanzania. Na kama Mwenyezi Mungu atabariki kwenye huu mwezi tukaomba dua, fainali ikachezwa dhidi yetu sisi na Madunduka. Lillahi rasuli. Kombe la kwanza nalipata Young Africans la kimataifa, kwa sababu yule ndo mtu ambaye nimemdunda mara nyingi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo tuombeane heri, waingie fainali na sisi tuingie fainali, tumtandike kono la nyani tena Dunduka kama tulivyomtandika Novemba 5. Kwa hiyo mimi niipongeze serikali kwa maamuzi ambayo ameyachukua, lakini kwa mashabiki wa mpira tukubaliane ya kwamba sasa tunaelekea huu mchezo, lakini tutakapoingia fainali tukakutana wenyewe kwa wenyewe. Fainali ya kwanza anacheza Benjamin Mkapa, mwenyeji atakuwa labda jirani, alafu fainali ya pili wenyeji sisi, kombe limebaki Tanzania na sifa imeenda kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikupongeze kaka yangu Shigong Construction.
Construction Company Limited.
Bwana, hao mabwana wanashughulika na ujenzi, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo kama unahitaji zaidi mambo ya ujenzi, magorofa magorofa, mimi nadhani pale Engineer Hersi Saidi tampelekea ombi kama sisi wanachama na washabiki wa Yanga, lile gorofa linahitaji kuongezwa. Sisi hatuna muda wa kumpangisha mtu pale ajaweke maredio sio maspika pale. Pale tunataka hoteli, mashabiki wakitoka mbali wakija kuangalia mechi kwenye uwanja wetu wa nyumbani ambao unajengwa, basi pale mjengoni nyie muhusike kwenye ujenzi.
Sasa Hamna tabu, na sisi tupo tayari kwa lolote.
Basi inshallah tumuombe
Ili timu zetu ili wapate kuendelea mbele.
Basi inshallah, mimi kwa maneno machache ambayo nimeongea, naomba kaka ukaribie.